Sina matumaini tena juu ya hii dunia. Wale wote nilowapatia moyo wakaulaluo bila huruma. Tumaini langu ni wewe pekee, Mungu wangu, sina mwingine wa kunishika. Silali nikapata usingizi.
Mjomba, mbona hivyo, kulikoni?
Na tafakari ya dunia na ulimwengu wake.
Unamaanisha nini mjomba? Mbona sikusoma
Mjomba, ni heri uishi peke yako, ujulikane tu kwamba una ndugu.
hapo? Unamaanisha nini mjomba? Mbona sikuelewi, unaniongelea mafumbo.
Sijawahi kufikiri mjomba hata siku moja kwamba ndugu wanaweza kukutendea mabaya, na sikuwahi kutegemea kwamba ndugu zangu wangetamani mimi kuniona na kufa, nisiwepo kabisa kwenye huu ulimwengu.
Bado hujanifunua. Hebu nieleze nikuelewe mjomba wangu. Shida nini?
Hii inakuwaje leo hii mimi nadhulumiwa na ndugu zangu, sitambuliki na sihusiki kwenye mali za urithi, ikiwa na mimi ni sehemu yangu ya urithi na nikiwa mimi pia ni mmiliki wa hizo mali. Leo inakuwaje kuwa mimi sihusiki na sina changu?
Yaani unawaza kuhusu mali za urithi mjomba. Huoni kama huo ni upuuzi? Huoni kama huo ni upuuzi mjomba?
Mjomba, upuzi kivipi sasa? Upuzi gani? Wakati nahusika kabisa, mali zimeachwa na wazazi wetu wote, na mimi pia nahusika, nina sehemu yangu ya urithi. Kwa nini sasa niwe mpuuzi kwenye haki yangu?
Mbavu kama hiyo mjomba, eh? Kijana una nguvu kabisa. Unazungumzia mali ya urithi. Wewe si wa kukaa na kutafuta mali zako mjomba. Waliozitafuta hizo mali wako wapi? Wewe leo unakaa hapo unawaza, unafikiria, unakaa unaonekana uko mbali kwa ajili ya mali za urithi mjomba. Huo ni upuuzi. Huo ni upuuzi kabisa mjomba wangu.
Kweli mjomba, inaweza kuwa ni upuuzi, sikatai, lakini kwa nini unanikazania mimi tu nikatafute? Kwani hata hao wanaomiliki hizo mali zilizoachwa na wazee wetu, wao wanashindwa kutafuta? Wao hawana nguvu, hawana mikono, hawana akili. Kwa nini iwe kwangu mjomba? Ni mimi tu? Mbona sielewi? Au na wewe pia ni wale wale?
Mimi ni mpuuzi, tena mpuuzi wa mwisho kabisa mjomba. Na huo ni upuuzi unaopigia kelele. Na mimi siwezi kupanda basi unalopanda wewe. Sijui unanielewa mjomba? Pambana, tafuta mali zako. Pambana, tafuta cha kwako mjomba. Unanielewa? Acha kukaa unawazawaza upuuzi hapa.
Sawa mjomba, nimekuelewa sana, lakini hii inanistaajabisha kiasi. Ila acha niseme kitu basi. Mimi ni mpambanaji sana, tena sana, lakini je, kile nilichokitafuta kwa mikono yangu, kwa nguvu zangu, kwa akili yangu, mjomba, hii nayo sio sawa. Hata hiki pia nilichotafuta kwa jasho langu nadhulumiwa, naambiwa sio cha kwangu. Kweli mjomba, nilifanya kila kitu kwa ajili yangu, kwa ajili ya maisha yangu, lakini huruma yangu tu ndio imeniponza. Kumwonea huruma ndugu yangu kwamba hana pa kukaa, anaathirika, anahangaika, anadharauliwa.
Oh, kumbe una unalolijua. Ndio hivyo. Hawa ndio wanadamu mjomba. Hawa ndio ndugu wanaoonyesha upendo kwangu niliowaonyesha wao. Mimi nilionyesha upendo kwa ndugu zangu sana tu. Mimi nilikuwa pamoja na ndugu zangu sana tu. Lakini haya ndiyo ninayolipwa sasa. Sio chenye urithi wala kile changu.